Kuna sababu ya msingi sana kwa nini unapokuwa ndani ya ndoa Mungu anatarajia pia uwe na mafanikio ya kiuchumi kwenye maisha yako. Sasa sababu ya kwanza ni kwamba mafanikio ya mwanamke ndio uthibitisho wa mafanikio ya kanisa hapa duniani. So mwanamke anapofanikiwa kiuchumi ana display image ya mafanikio ya kanisa hapa duniani. Kwa maana gani? Biblia inazungumza kwenye Waefeso 5:23 kwamba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo pia mume ni kichwa cha mke wake. Tafsiri yake ni nini? Kumbe sababu mojawapo ya watu kuingia kwenye ndoa si kwamba tu kwa sababu wanapendana na ni wapenzi. Sababu mojawapo ni kuonyesha mahusiano kati ya Kristo na kanisa. Kwa maana yake mtu yeyote kule duniani akitaka kujua namna gani Yesu analipenda kanisa, atatuangalia wanaume. Lakini akitaka kujua namna gani kanisa limefanikiwa hapa duniani, anamwangalia mwanamke. Kwa sababu mwanamke ndio anayebeba taswira ya mwili wa Kristo hapa duniani. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hadhi ya kanisa hapa duniani huwa inaangaliwa kwenye hadhi ya mke ndani ya ndoa. Kwa maana yake mwanamke asipofanikiwa ndani ya ndoa, tunachosema ni kwamba anasababisha image ya kanisa ambayo ndio mwili wa Kristo ishindwe kuwa na impact katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ukiangalia kwa mfano, muangalie Yesu. Yesu alikuwa hajaoa. Lakini ukiangalia katika ministry yake kwa miaka 30 ambayo alikuwa afanye huduma, alikuwa anajulikana kwa jina la Yesu, sio Kristo. Yesu ni jina la kawaida, Brazil wanao Yesu hapo. Hapa Tanzania kuna mchezaji alikuwa anachezea Yanga nafikiri, anaitwa somebody Jesus. Wanamuita Yesu wa Kongo. Kwa hiyo Yesu ni jina kama ilivyo jina lingine ambalo watu wanaweza wakawapa watu wao. Alianza kuwa Kristo alipoanza kufanya huduma ya kuhudumia watu wengine. Na cha kwanza unachokiona katika huduma yake, ana display kwamba yeye kama Kristo, mwili wa Kristo unatakiwa ufananaje. Cha kwanza unachokiona, anazungumza kwenye Luka sura 8 mstari wa 3, anasema walikuwepo wanawake matajiri wenye vyeo, wenye influence, waliokuwa wanamhudumia Yesu. Tafsiri yake ni nini? Kumbe Mungu anaamini kwamba ufalme wa Mungu uweze kushika kasi, uweze kuendelea. Kuna wanawake lazima wainuke ambao wana nguvu za kiuchumi. Sio kwa sababu wanataka kuwa juu ya wanaume, ni kwa sababu wana ajenda ya kuwasaidia wanaume kama walivyomsaidia Yesu Kristo kutimiza mapenzi na makusudi yake hapa duniani. Kwa hakuna ugomvi wote kwamba mwanamke akifanikiwa akiwa na ufahamu sahihi ni faida kubwa kwa mwanaume kuliko mwanamke ambaye hajafanikiwa kiuchumi. Kwa sababu asiyefanikiwa ni mzigo mkubwa zaidi kuliko yule ambaye amefanikiwa zaidi. Sasa ukiangalia, ndio maana Yesu kati ya vitu alivyofanya kwa kanisa, nakumbuka analogy ambayo najaribu kuisema. Yesu ni kichwa cha kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Mwanamke ni mwili wa Kristo. Maana yake chochote ambacho tulikiona Yesu anafanyia kanisa ili alimpawe liwe na nguvu zaidi, tunatarajia pia mwanaume atafanya kwa huyu mwanamke ili ampe nguvu na uhodari. Sasa Yesu alifanya nini? Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9 anasema ingawa Yesu alikuwa ni tajiri, lakini akakubali kuwa maskini ili kwa umaskini wake alifanye kanisa kuwa tajiri. Maanake mwanaume mwenye akili timamu, kitu kimoja wapo anajua anatakiwa kufanya ni kufanya kitu kinachomuempower umwili wa Kristo ambao ni mke wake, ili kupitia yeye asaidike kufika level ambazo Mungu amemkusudia azifikie. Na ndio maana ukiangalia heshima ya Yesu ilianza baada ya kuanza kulihudumia kanisa na kuliempower kanisa. Anasema hivi, ingawa alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kuambatana nacho. Akajinyekeza hadi mauti ya msalaba. Alivyojinyenyekeza, amefanya sio kwa ajili yake, alikuwa amefanya kwa kanisa. Nini kikatokea? Biblia inasema Mungu akampa jina lipitalo majina yote. Tafsiri yake ni nini?
Kuna kiwango mwanaume hawezi kukifikia in terms of influence and power mpaka amesacrifice kwa ajili ya kuinua kanisa la nyumbani kwake ambaye ni mke wake wa ndani. Ukifahamu hivyo, maana yake itakuonyesha kwamba wewe una role kwa mume wako na mume wako ana role kwako, lakini wewe una role kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa Mungu anakuwa na interest sana kwa sababu anajua kwamba mafanikio ya mwanamke kibibilia sio kushindana na mwanaume. Mafanikio ya mwanamke kibibilia ni interest ya ufalme wa Mungu duniani ili uweze kukamilika. Maana yake mume wako kuna kiwango fulani anaweza asikifikie kama wewe hujafikia kiwango fulani cha kiuchumi kwenye maisha yako. Na nitakuja kuonyesha baadaye vizuri. Sababu ya pili kwa nini Mungu ana interest na wanawake au wake waweze kufanikiwa katika ndoa ni kutunza mbegu za kimungu, to preserve God's seed. Anataka kutunza mbegu ya kiungu. Kwa sababu ukiangalia Mwanzo sura 3 mstari wa 15, Biblia wakati Mungu anazungumza na Hawa baada ya kuwa wametenda dhambi, akamwambia kutakuwa kuna uadui kati ya mwanamke, uzao wa mwanamke na shetani. Ina maana vita kubwa alionayo mwanamke huku ulimwenguni ni kutunza uzao wake. Akishindwa kujua uzao anautunzaje, maana yake tayari ameshindwa vita mapema sana. Sasa ukisoma uzao kwenye lugha ya Kiingereza anatumia neno seed. Ina maana mbegu ya mwanamke katika kuendeleza uzao ni ya muhimu zaidi kuliko mbegu ya mwanaume katika kuendeleza uzao. Ndio maana vita ya shetani ipo katika uzao wa mwanamke. Ndio maana mwanamke ambaye hajui alichokibeba, mbegu maana yake ni seed, maana yake ni carrier of continuity. Kwa Mungu alivyomwambia kutakuwa kuna uadui kati ya uzao wako na shetani, alichokuwa anasema ni kwamba ili mimi Mungu niendelee kuwa na dominion na influence duniani, mwanamke kuna kitu lazima akifahamu na kuna kitu lazima awe nacho ili apreserve ule uzao alionao. Ndio maana ukiangalia matatizo yote ambayo wana wa Israeli walikutana nayo, kwanza yalianza na uzao ambao hukuwa sawa sawa mbele za Mungu. Wafuatia kina Midiani, ni tatizo la Ibrahim na kina Ketura. Watafute wa Filisti, tatizo la Ibrahim na Hajiri. Watafute kina Moabu, watafute kina Waamori, utagundua ni ishu ya Lutu na watoto wake aliozaa nao. Wa Midiani, kila unayemwangalia utakuta kuna tatizo katika uzao. Ina maana kumbe shetani anapotaka kuharibu future ya taifa, anapotaka kuharibu future ya familia, future ya ukoo, anachofanya anamvuruga mwanamke ndani ya ndoa. Kwa sababu akishamvuruga uzao unavurugika. Na uzao ukivurugika, maana there's no future for the church, there's no future for the nation. Sasa ukiangalia wakati Musa amezaliwa, mama yake akamficha. Alivyomficha, aliyekuja kumuokota anaitwa binti Farao. Kwa Musa alikuwa ni mbegu, ni uzao ambao ungepotea pasingetokea mtu wa kumsaidia. Lakini ukisoma kuhusiana na binti Farao kuna kitu cha ajabu sana Biblia inazungumza. Anasema akaagiza atafutwe mama ambaye alichaguliwa mama yake pia akaletwa. Lakini akamtunza yule mtoto na akawa anamlipa fedha mama yake kwa ajili ya kumnyonyesha. Kilichomuokoa Musa sio tu mpango wa Mungu. Kilichokuwa kimemuokoa Musa kimojawapo ni uchumi wa mtoto wa Farao wa kuweza kumtunza. Ina maana kuna kiwango cha uchumi usipokuwa nacho, kuna changamoto ya kutengeneza uzao wa kiungu utakutana nao kwenye maisha yako. Sasa kwa mwanamke yote yule kuna maeneo manne ya uzao wako ambao unatakiwa uzingatie. Ya kwanza ni kitu kinaitwa financial seed, uzao wa kifedha. Usije hata siku moja ukadharau nguvu ya fedha katika kutunza uzao wako. Kwa kutokuwa na fedha vizuri, mtalazimika kuishi mazingira ambayo watoto wako watapik tabia ambazo utajua kama ni, utafikiri kwamba ni shetani, kumbe ni mazingira yametengeneza tabia. Watapik attitude ambazo hutajua zimetokea wapi, lakini ni mazingira ambayo yametokana na financial seed. Kuna lugha wazazi wanaongea na watoto wao wanapokuwa hawana pesa. Kuna maneno na ukali unaotokana na kutokuwa na hela. Sio kila ukali ni ukali tu wa kitabia. Ukiwa huna hela unakuwa mkali kupitiliza pia.
Kwa kuna namna mtoto anaweza akawa treated, lakini ukiangalia sababu ya msingi sana ni issue ya finance.